Comrade Edison Wilson Ngabo, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya kutoka kata ya Kalembo, lakini wapo pia wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata ya Kalembo. Unazo dakika 5 za kuwaeleza kwa nini umeomba nafasi hiyo. Saa 3:39, karibu.
Kalembo hodi. Mwabona wasongo. Mukulira bantu ndaga. Pole sana. Niliyopo mbele yenu naitwa Edison Wilson Ngabo, ni mhandisi mwandamizi kutoka Wizara ya Nishati. Ndugu zangu, nina digrii mbili, nimebobea kwenye masuala ya umeme. Digrii zangu nikianza kueleza jinsi nilivyosoma kwa dakika 5 hizi haziwezi. Kwa hiyo nilichokifanya nimeyaweka humu. Nina kajitabu haka kadogo. Kwanza kana wasifa wangu, lakini pia nimeeleza ninayotaka kuwafanyia wana Ileje. Kwa hiyo nitawaomba, nitawaachia kila tawi litakuwa na kanakala kake, ili mkitulia msome leo kuanzia Jumamosi, kesho mkasome, ili Jumatatu mfanye maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo yale yote niliyotaka kusema nimeyaweka humu. Mimi nawajua watu wa Ileje, hamna mbambamba. Uwaga mnasikiliza tu, na hapa nimeona mnatusikiliza. Ila sasa nikiwaambia nitawaletea pipi, alafu nikaja kuwaletea bamia, baada ya miaka 5 mnafanya yenu. Ndugu zangu, kwenye kakitabu haka nimeweka nitakayowafanya. Yako machache, naomba niyaseme. Kwenye nitashughulikia elimu, afya, usafiri, maji safi na salama, kilimo na kutafuta masoko, upatikanaji wa nishati ya uhakika, kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Maana vyama viko vingi. Mimi nitaimarisha Chama cha Mapinduzi. Tutafanya nini? Tutaanza kushughulikia kwenye matawi. Kwenye matawi huku tutashughulikia, tutapata majengo mazuri, lakini pia na wanachama kama ninyi natakiwa muwe na hela mfukoni ili muweze kuwasimamia. Ninyi ndio chama tawala, muisimamie serikali. Lazima chama tawala kiwe tofauti na Chadema, kiwe tofauti na chama cha Umma, kiwe tofauti na chama cha Wazalendo. Lazima ninyi muwe na hela. Wengine wanasema sasa tutapataje hela? Sikiliza, wilaya hii iko mpakani. Kwa kuwa iko mpakani, tutafungua masoko yote ambayo yako mpakani, maana yamefungwa, mnayajua, ili muwe na hela muuze mazao yenu. Cha pili, tutashughulikia usafiri. Usafiri tutafanyaje? Tuna barabara zetu mbili, tuna taasisi mbili kubwa, tuna TANROADS, tuna TARURA. Ya TANROADS mnajua, mnaifahamu, ninajua mnaijua. Sasa zile barabara za TANROADS nitahakikisha zinafanyika kwa kasi kubwa. Mwenzangu mhandisi amefanya kwa sehemu yake, lakini nataka nimpokee kwa kasi kubwa. Naomba muelewe hapo. Lakini pia masuala ya maji, mnafahamu mabomba mengi yako juu. Mimi nitayafukia kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa na maji. Hamwezi mkawa na mabomba miaka 5 yako juu ya ardhi. Yale mabomba yamepigwa na jua mpaka sasa hivi. Sasa sisi tutayafukia muwe mnakunywa maji safi na salama. Lakini kingine, masuala ya shule, tutashughulikia masuala ya shule. Shule zetu sasa hivi ukiangalia nyingi, ukiangalia tu shule utakuta bati nyekundu. Hizi bati sio nyekundu, hizi bati ni nyeupe, sasa zimechoka. Tutakachozifanya tutazikarabati, ziko nyingi. Mambo ya vituo vya afya, vituo vya afya mkishajenga boma mnaishia pale, mnanikabidhi. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha sera ya afya inatekeleza. Tunaiita serikali, inamalizia, inaleta waganga. Ndio hiyo biashara. TARURA sasa, maana nimewaambia, nimesikia hapa mnasema hey, jamani kata yetu maendeleo yako nyuma. Mlikuwa na madiwani wawili, mna diwani mkubwa na mdiwani mdogo, bado mnasema mnalalamika maendeleo yapo. Mimi nimesema nitafanya kwa tofauti. Nitakachojifanya kule kwenye TARURA, tutanunua greda. Lile greda litakuwa kwa ajili ya wilaya nzima, ambalo katika hilo greda tutakuwa tunaweka mafuta tu. Tutakachokifanya na hiyo greda itakuwa inafungua barabara za mitaani, tutazifungua zote.
Una dakika moja ya kumalizia.
Alafu baada ya hapo hela zitatoka wapi? Kuna mfuko wa mbunge. Ule mfuko wa mbunge sio hela za kuweka mfukoni mwa mbunge, ni hela za maendeleo. Mnajua zinakuwa ngapi? Mmewahi kuzijua? Sasa zile hela ni nyingi kwa ajili ya maendeleo. Mimi cha kwanza mshahara, ile hela ya kwanza kabisa ya mbunge, ule mfuko ule Nitaelekeza kununua greda. Kama haitoshi, kuna fungu la halmashauri, kuna 10% mnapataka huko. Zile 10% inatakiwa kina mama kwenye vikundi mpate. Sasa kama mpate alafu mko hapa mnafanyaje sasa? Mimi nitashughulikia hiyo, mimi ndio itakuwa kazi yangu kuhakikisha kwamba zile hela mnapata kwenye vikundi na nyie mnakuwa na hela mfukoni na mmefungua masoko, biashara zenu mnapeleka Malawi. Tumeenda hapo chini hapo Ilondo, tumefunga soko, litafunguliwa leo. Nawaambia kabisa lile soko la Ilondo litafunguliwa, tutafungua masoko yote. Sasa mbunge ndio mkubwa. Sasa ndugu zangu, mimi na wengine wanasema sasa wewe ukiwa hapa sasa mbunge wetu itakuwaje? Ngoja niwaambie iko hivi, mama amesema hivi, kuna watu anawahitaji, ana wabunge 10. Kwa hiyo katika wabunge 10 anayemhitaji atamrudisha. Sasa hivi kiti kiko wazi. Kwa hiyo naomba hiki kiti mnikalishe. Mama ana nafasi 10, anayemhitaji atamuita, atampa ile nafasi. Kwa hiyo msije mkaanza kwanza sasa wakwetu ataelekea wapi? Lakini
Tulikubaliana tusicheke jamani.
lingine nataka niwaambie iko hivi, ninyi mna timu yenu ya mpira. Sasa katika timu ile ya mpira mnataka mkacheze, kila timu inataka kushinda. Sasa hata kama una mtoto wako ndio umpeleke golini, hata kama sio goli, si mtafungwa?
Asante, muda wako umekwisha. Swali la kwanza, swali la pili. Swali la pili pale.
Mgombea alikuwepo mwenzako kazini, amefanya mambo mengi tunayoyaona hapa Kalembo, na wewe unasema utamalizia wakati sisi huku tunajua. Wewe utafanyaje? Kwa sababu ipo kazini bado anaendelea kufanya kazi.
Asante,
Swali lako ni nzuri sana ndugu zangu, ni kwamba mpaka hivi tunapoongea kiti kiko wazi. Amefanya miaka 5 sasa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewaletea watu 7 kwamba kati ya wale chagua mmojawapo atakayempokea. Ndio maana mnatuona sisi wanaume wengine tuko hapa. Lakini la pili, inawezekana jamani, ninyi inawezekana ukachinja kuku kwenye nyumba yako ukaishia kula kafirigizi tu, unasema nimekula kuku. Jamani, sio hivyo. Inawezekana hayo maendeleo mnayoyaona, inawezekana mnafikiri mnakimbia, kumbe mnatembea. Mtakuja kubaini baadaye wakati mmeshuhudia mmetupa kijiti.
asante. Swali la tatu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Imani Abokile Kibona. Mimi nataka kumuuliza mgombea, anasema atafanya maendeleo yote hayo. Toka muda wote alikuwa wapi? Si angekuja tusaidie ili tumuone kama kweli anaweza katusaidia. Mbona muda wote alikuwepo tu huko mbali.
Asante, umeeleweka.
Nashukuru, swali lako ni zuri. Muda wote nilikuwa wapi? Nimewaambia hivi, nimeandika humu, ningeanza kuyasema yale humu niliyoandika yana karatasi 10 niliyoyafanya. Maanake zile dakika 10, dakika 5 alizonipa katibu hapa nisingeyaweza. Nimewawekea hapa mtayasoma. Lakini nasema niko Wizara ya Nishati. Mimi nashughulikia umeme nchi nzima. Sasa hivi nasimamia miradi ya kimkakati ya kuzalisha umeme katika mkoa wa Kagera. Kuna mto Kagera pale tunazalisha megawati 87.8. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameniamini mimi ndio msimamizi mkuu wa ule mradi. Lakini mwingine pia huko Malagarasi kule Kigoma wa kuzalisha umeme megawati 49.5 ambayo pia itaingia kwenye gridi ya taifa. Manake hata ninyi huku mtapata. Lakini pia nasimamia miradi ya REA kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ina mikoa 5. Kwa hiyo niko kule pia nasimamia. Hivi ninavyokuambia nimetoka ofisini. Mimi mzaliwa wa Chilemba, nimekuja huku nyumbani, nimerudi kuja kuomba kazi ya kuwatumikia, niwe na ninyi karibu. Mwe mnanituma. Kufika Chilemba mnatembea kwa mguu. Kwa hiyo ninyi watu wa Kalembo, watoto wenu wote, mimi baba yangu yuko hapa anaitwa Abdalla Ngabo Mchapi kutoka Chilemba. Kwa hiyo mtakuwa mnatoka, mmemwacha mtoto wenu ule, kuna mtoto mwingine. Wewe tukawarundika wote sehemu moja. Mimi ni wa kwenu, asante sana.
Asante. Omba kura kwa mara ya mwisho, wakumbushe na namba yako.
Wazazi wangu wa Kalembo, kama nilivyosema, mimi nimedhamiria kuisaidia Ileje. Ni kijana wenu, nimesoma Ileje Day, shule ambayo wazazi wote walishiriki kuijenga. Kwa hiyo nyinyi, mimi hapa, mimi ni matunda yenu, ni mbegu yenu.
Ninyi ndio mmenipanda, mmenifikisha hapa nilipofika. Yote niliyoyasema ninayafanya na ninafanya na nitafanya, ni nyinyi mlinituma. Sasa chama sasa baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wamenipa namba 2. Hii namba ambayo chama imenipa, mnajua maana namba 2? Mnaijua maana namba 2? Namba 2 ni namba ya urithi. Namba 2 ni namba ya urithi. Manake yo alipo avuka isu munine uko ya kwisa kwao ni kwao.
Tunaomba usikivu, tulikubaliana tusicheke.
Kwa hiyo chama sio kwamba kimekurupuka, kwa kimenipa namba 2 kwamba ngumpokera yo au. Kwa hiyo tarehe 4 asubuhi pangero bali kabla kwa kamuka tatubalile ukumbuke ubagire kwibwinga mukuti ati ne ngabo nasema ngabo sasa ukasahau. Wewe kumbuka 2 tu, 2 2 2, 1 2 1 2 1 2, unaishia pale, maana tuko wengi.
Asante sana, asante sana,
Namba zingine zinaweza zikakuchanganya. Namba 2 nyewe songo napera ngusome kula shinyo napera, hamtajuta kuwa na mimi.
asante sana,
Mungu awabariki sana.
asante sana.